Hatujapata serious injury mpaka sasa hivi, wote wako vizuri, physical, mentality wako sawa. Najua naenda kucheza mechi nyingine ya pili. Tumepoteza mechi ya kwanza, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana katika mechi ya kwanza, na I'm happy wachezaji wameweza kupokea, wameweza kufahamu, tumeona makosa yetu tunayarekebisha na tumeweza kuyarekebisha kwa kiwango kikubwa, na naamini tuko vizuri, tuko sawa kwa mchezo wake, physical, mentality, tactical approaches, tuko vizuri mno. Of course tumepata muda japo ni muda mchache. Unajua hizi mechi back to back zina aina yake ya muda, sio? Tumepata muda mchache, lakini nafikiri kwa muda ambao tumepata tumeweza kurekebisha. Tumeelewa section training, tumeingia darasani, tumeingia kwenye pitch. Kwa hivyo nafikiri theory na practical imeweza kutusaidia mpaka leo tuko sawa, na naamini kwamba tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sisi kama wachezaji, maandalizi yamekwenda vizuri na walimu wetu wametueleza kila kitu ambacho tunastahili kukifanya katika mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, jukumu letu kuhakikisha kesho ni kupata alama tatu. Kesho tuna mchezo muhimu sana na ni mchezo mgumu sana. Kiukweli Kongo ana timu nzuri, lakini naamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kwa siku chache hizi ambazo zimebakia tutakuwa na matokeo mazuri. Lakini kesho haijalishi tutaenda kupata matokeo ya aina gani, kwa maana kwamba ya magoli mangapi. Kikubwa sisi tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo tukipata goli moja, tukipata zaidi ya hapo itakuwa ni vizuri, lakini focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Naam, ni Mohamed Hussein huyo Zimbwe Junior akizungumza kwa niaba ya wachezaji wengine wa Taifa Stars. Lakini naye kocha mkuu wa DR Congo Sebastien Desabre anasema kampeni ya kufuzu AFCON 2025 sio rahisi kwao, hivyo wanategemea mchezo mgumu zaidi dhidi ya Tanzania hapo kesho.
For us, we continue our way in this qualification. The most important for us is to be first or second after the game.
Kwetu sisi tunaendelea na harakati za kufuzu. Kitu muhimu zaidi kwetu ni kumaliza wa kwanza au wa pili baada ya michezo 6.
Then we continue to improve and
Tunaendelea kusubiri na tunafanya kazi kujiboresha, na kesho tutacheza mechi ngumu ugenini dhidi ya Tanzania, tutaona.
we give tomorrow away against Tanzania, and we will see. Tanzania, it's a complicated team to play against them because it's a team with a good organization
Tanzania ni timu ngumu kucheza nayo kwa sababu ni timu inayojipanga vizuri, ina mbinu nzuri, hairuhusu magoli mengi.
and also
Ni mchezo mgumu kwetu hapo kesho.
good players, and we continue to fight our to be fight continue for us to have very
Tuko tayari kwa hilo. Matumaini mashabiki wote Afrika watafurahia mchezo. Bado tunaendelea kupambania kufuzu, kazi haijaisha. Tunahitaji kuwa makini kesho na tunatumaini kucheza mchezo mzuri.
to tomorrow, and after we hope to play a good game.